Kuna mtu ambaye anaambia niulize wale wanafunzi ambao walikuwa wanaita mwalimu asipokuja darasani, ya unaenda unaambia mwalimu, "Excuse me teacher, wanafunzi hatuna kitu tunafanya, kuja utufundishe." Hao wanafunzi walienda wapi? Wale ambao walikuwa wanaitwa viherehere. Nyinyi mko tu darasani, hamtaki mwalimu aingie, lakini kuna mwanafunzi mmoja tu ana feel hii kelele is too much, this noise is too much, anajipeleka staff room, ana engage mwalimu wa mathematics. Na ni saa ngapi? Ni saa 8. Mumetoka lunch, mmekula ugali na maragwe, ugali na maragwe, you just feel hamtaki kusoma, eh? Anaamua anajipeleka staff room, amepeleka mapua mbele, anaita mwalimu, "Excuse me." Mwalimu wangu wa hesabu, form what? Form 3 and form 4, alikuwa anaitwa Mrs. Mwangi. Mrs. Mwangi. "Excuse me, Mrs. Mwangi, we have some free time. You can come and teach us. Kuja utusomeshe." Na sasa Mrs. Mwangi anachukua double lesson, anafurahia sana. So this person is asking, hao wanafunzi walienda wapi? Ama hao wanafunzi ni wewe? Hao wanafunzi, is it you? You talk to me, is it you? Na pia kuna wale ambao, yeah, mkiandika notes, sijui kama unawakumbuka. Me, I was not them, eh? I wasn't. Yeah, wale wanafunzi ambao wakiandika notes anaandika headline na biro ya red, alafu anaandika subtitle na biro ya blue, alafu anaandika the sub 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 sub, eh? Point A anaandika na ya green, alafu sasa notes anaandika na biro ya black. Sasa ukifungua notebook yake inakaa ni kama maua. Ish, walikuwa very organized, very organized manze. Hao pia wanafunzi wako wapi? Ama hao ndio maclerks pale kwenye benki? I don't understand. Alright. Na pia kuna wale wanafunzi ambao I remember katika darasa tulikuwa na wanafunzi ambao walikuwa wanaitwa jobless corner. Walikuwa wanaongoza na kina Lazarus. Lazarus, unanisikia? Walikuwa jobless corner. Kazi ya wale maboys, eh? By the way, position yao ilikuwa tu ni kule nyuma. Kelele, kelele tu. Mwalimu akiwa darasani they don't concentrate. Eh? Tukipewa homework hawajui ni page gani. They don't know. But funny enough, mtihani ukifika wanapita tu kimungumungu. Kimungumungu tu, wako sawa, wako fiti. Lakini wacha nikwambie, this life, tunahitaji watu ambao wako tofauti tofauti, because sote hatuwezi kuwa weupe, sote hatuwezi kuwa weusi, sote hatuwezi kuwa wanene, sote hatuwezi kuwa wembamba, sote hatuwezi kuwa hatuna vitambi. Lazima kuwe na diversity, inakuwa tamu zaidi.